Sasa mimi lengo langu au kitu ninachokihitaji kwamba siku akija kumtorosha huyu mtoto kumpeleka huko kijijini kwao, basi afie njiani. Sawa, hata kama mjukuu wangu, lakini mimi nimetoka kijijini kuja hapa kuangalia mali za mwanangu. Mjukuu kitu gani?
Ganzi ganzi mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao.
Ee Mungu wangu, nimechoka, nirudishe mwanangu, nakuomba. Kama kuna kitu nimekukosea Mungu nisamehe, nirudishe Nana wangu. Nana, nimechoka. Hala,
Najua kuwa unasumbuka sana kumtafuta mwanao. Usijisumbue bure.
we nani kwani?
Nimekwisha kuambia kuwa mwanao ninaye mimi. Nadhani umenielewa.
Kitanzi kimenikaba kwa roho nashindwa, nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao. Mali zinatuadibu, maisha yamekuwa shu.
Habari ndugu. Ah, salama, mimi namshukuru Mungu. Naendelea vizuri kabisa, sijui wewe huko. Sema leo na jambo jipya limenikaa hapa. Yaani natafuta tu chance ya kukwambia au ya kukupa wewe umbea wenyewe. Sasa leo katika maongezi na huyu kijana wangu hapa, ndio ananiambia kwamba mali zile zote kaandikwa huyu mtoto. Yaani kila kitu. Mpaka kadi za benki zote kaandikishwa huyu mtoto. Sasa mimi lengo langu au kitu ninachokihitaji kwamba siku akija kumtorosha huyu mtoto kumpeleka huko kijijini kwao, basi afie njiani. Sawa, hata kama mjukuu wangu, lakini mimi nimetoka kijijini kuja hapa kuangalia mali za mwanangu. Mjukuu kitu gani? Kwanza Waluguru anakuambia mzukuru si mwana. Alafu na kingine nitaamini vipi kama mjukuu wangu? Maana mtoto mwenyewe hata simuelewelewi. Baba Mswahili, mtoto Mpemba, sijui Mwarabu, sijui Mchina, sielewi. Sawa, haina shida. Yaani wewe kuwa na amani. Mimi ndo mama mipango miji. Yaani wewe niamini mimi. Ah, wewe kuwa na amani bwana. Ah, sawa, siku njema. Haya.
Bila shaka najua kila kitu kiko sawa, kimekamilika. Nadhani mambo mazuri.
Yaani wewe acha tu. Mama kila anavyojaribu kuongea naye hata anielewi.
Yaani kila ninavyomjaribu, yani kumconvince anipe zile hati, lakini yani anaonekana mzito, sijui hata nifanyaje.
Hivi unashindwa vipi kuipata hiyo hati? Mimi nishakwambia muda mrefu, mjua hizi plan tunazopanga mimi na wewe, kaka yako naye pia anazitamani hizo mali. Hivi kuna kitu gani usishindwe kukielewa wewe? Eh? Mimi napambania maslahi yetu mimi na wewe. Eh? Tupate mali mimi na wewe. Tunufaike mimi na wewe. Lakini mpaka leo ndugu yangu hujafanya chochote kwa cha maana kweli.
Tatizo sio mimi jamani, si nimekwambia mama ndo tatizo. Yaani hapa labda cha kufanya, yaani labda sijui niziibe labda.
Yaani katika vitu vilivyoongea sasa hicho ndicho cha maana sasa. Na muda wote uko unasubiri nini? Ehe, mamako kakaeka hapo kama unalifahamu.
Ah, tatafuta tu mle chumbani. Na sitakuwa mle chumbani kwake mimi.
Yaani ukijitahidi kuiba hiyo hati, hata mademu wengine nawapiga chini wachana nao.
Ah. Kwa hiyo ina maana una wanawake wengine?
Mwa? Amna bwana, nasemea semea tujitahidi. Yaani nakupa motisha ile kuipata hati.
Sawa basi nimekuelewa. Mimi nitajitahidi ndani ya wiki hii itabidi tu nizipate.
Ehe. Hmm?
Haya.
Haya.
Baadaye.
Haya sawa. Jitahidi bwana. Eh?
Nini sasa?
Bunjo tani kisi basi.
Sio sawa wanawake.
Kiago yake kashenzi shenzi. Laiti angenijua upande wangu wa pili. Mimi sio mtu mzuri, mimi mtu mbadi. Mbadi man.
Bibi we, nilikupa siku 5 tu ukae humu ndani. Sasa mwanangu kasharudi, anataka ingia humu ndani. Wewe mpaka leo pesa yangu hujanipa na siku 7 sasa. Unategemea nini? Kwa nini kama maisha yamekushinda, kwa nini usirudi kijijini? Wenzio maisha yakiwashinda wanarudi kijijini. Yangu ni hayo tu, naondoka. Nikija nikute chumba changu cheupe, hujachangia hata tofali. Wataka kuleta ujanja ujanja hapa. Huruma sio malezi.
Ganzi ganzi mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea. Nateseka.
Shida ni
Hivi Dabite, unachokifanya hiki unaona uko sawa? Hebu jifikirie mwenyewe. Ni juzi tumetoka kumzika kakaako ambaye juzi mmekuja hapa mnajifanya mna uchungu naye sana. Leo hii mnasherehekea na vinywaji juu yani. Hamna hata shida wenyewe yani.
mimi nasikiza mziki nyumbani kwa kakaangu, wewe inakuhusu nini? Kwenu hapo.
Shut up, darling. It is none of your business.
Sizungumzi na wewe mwenye nywele kama malkia wa kuzimu. Nazungumza na huyu aliyokuleta hapa. Maana wewe ni mbwa tu ulokotwa huko ukaletwa huko, wala hujui chochote kinachoendelea kwenye hii nyumba.
Unasemaje?
Ah, achana naye. Wewe toka hapa kabla sijakuharibu sura.
Hakika laana itawatafuna mpaka mwisho.
Vipi hapa? Eh? Mbona kelele?
Sasa tunasikiza tu muziki kidogo, kwani kuna shida gani?
Yaani ni juzi tu msiba umeisha. Leo hii mnapiga miziki kiasi hichi. Hivi majirani watatuchukuliaje?
Hasa kaka au majirani wache kufanya shughuli zao huko, waje watusikilize sisi tunachokifanya kwa nyumba yetu kweli jamani?
Na huyu ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako ameshaanza kuleta watu hapa nyumbani eh? Sasa sitaki kusikia sauti ya mziki. Nafikiri tumeelewana.
Vipi? Mbona umenuna?
Yaani mama, hawa watu humu ndani mimi wananinyanyasa sana. Yaani tumekaa hapa tunasikiza zetu mziki, Meli akaja akatuzimia mziki. Tumecheza cheza kidogo, akaja tena kaka naye anatuzimia mziki. Ah.
Wana matatizo gani lakini? Kinachosababisha mpaka wewe wazime TV usiangalie wala usisikize muziki. Shida yao ni nini?
Yaani mimi nashangaa hadi Meli ananipanda kichwani mimi. Yaani anakuja anachukua remote eti ananizimia mimi TV. Nisisikilize mziki na rafiki yangu.
Sasa yeye Meli anafanya yote hayo yeye kama nani labda? Wakati yeye kijakazi tu mundani. Wananitafuta. Huyo kakako anaanza kunipanda kichwani. Si ndo manake? Haya, kwanza mmekula?
Nile wapi?
Kwa hiyo kupikiki huko jikoni.
Kazima tu mziki kaenda zake huko jikoni. Sijui hata anafanya nini muda wote.
Yaani nimetoka huko njaa inaniuma, najua kuna msosi. We Mele! Mele! Huyu naye ananitafuta. Anachokitafuta atakipata. Na siku zote jamani, ukimkuta Ziraeli kakaa katulia, muache usimbipu. Ziraeli muda wote simu yake iko full chaji mpaka vocha. Sasa kama anatafuta pa kumbipu ampigie, atampigia. Nitamtanguliza kuzimu. Naona hajanijua. We Mele! Mele! Haya, niambie kuna kitu tena kipi? Ndio zaidi ya hayo.
Nyanya.
Babe mama.
Umepika nini uko jikoni?
Ndio bado naandaa chakula mama.
Muda wote. Wakati unajua mama katoka njaa inamuuma, akirudi anataka kula. Una matatizo gani binti? Mwangalie kwanza na wigi lake kama mpoki vile.
Yaani huyo kilichomkalia hapa mama ni umbea tu. Hana lolote, hana kazi yote anayoifanya humu ndani.
Kwa hiyo umeniona mimi tu ndo nimezima TV, mwingine hujamuona, si ndio? Kutaka tu kunipondea. Punguza mdomo mtoto wa kike bwana.
Usinijibize. Unisikie? Na hasira na wewe hapa.
Haya, wewe inakuhusu nini TV yako? Au ndio roho mbaya? Mshazoea kwenu TV mnaangalia kwa mjumbe. Mkija huku tena kwa mabosi mnajifanya nyie ndio nyie tena. Mnajitanua mtafikiri kama panzi ya leba. Mwangalie kwanza alivyokuwa mnafiki. Hebu kanaandalia chakula, mimi njaa inaniuma. Muone kwanza mbavu kako kwa kubanika. Mabega juu kama unapiga kenchi, ungekuwa mzuri basi. Mtu mwenyewe umeomba Mungu kashachoka. Shenzi wewe. Kwani usingemtia makofi kwanza? Na mbavu zake utafikiri kako kwa kubanika. Una ataondoka muda si mrefu.
Nishamchoka.
Huyu mbona mwanamke mzuri yuko hapa sasa hivi? Ana shida gani tena? Ah, bwana eh. I say hii ni piskari. Ah, maisha sasa hivi wanawake wamekuwa na matatizo sana. Sasa hapa niondoke naye huyu mwanamke.
Ganzi, ganzi, mwili wote umejaa ganzi. Ganzi, ganzi, nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao. Mali zimekuwa shubiri, mali zangu Mwenyezi nitwe.